Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko pamoja na Waziri wa Nishati na Madini wa Burundi Ibrahim Uwizeye wamezindua maonesho ya 4 ya kimataifa ya uwekezaji katika sekta ya madini yanaendelea katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere, ikiwa ni sehemu ya mkutano wa kimataifa wa uwekezaji katika sekta ya madini unatarajiwa kuanza mapema siku ya kesho hadi Februari 23 mwaka huu.
Tunafurahi kwamba maandalizi yanaenda vizuri, na leo siku nzima ya leo mpaka usiku ni siku ya maonyesho. Kwa hiyo watakuja watu mbalimbali kwa ajili ya kuja kuangalia. Tumepata bahati vile vile wageni wengine wameanza kufika, wengine wamefika usiku wamepumzika, lakini tumepata bahati ya kupata waziri wa madini kutoka Burundi, amekuwa pamoja nasi, na waziri wa madini kutoka Komoro amekuwa pamoja nasi. Hawa ni ndugu zetu, majirani zetu, nao wamekuja kuona tunafanyaje hili jambo. Kwa hiyo kama mnavyoona, maonyesho haya ni kwa ajili ya kutangaza fursa tulizonazo ndani, lakini kuvutia uwekezaji, watu waje wawekeze, na Watanzania wetu pia nao wapate fursa ya kukutana na wawekezaji kutoka nje, wao kwa wao, kutengeneza network ya kibiashara, na mwisho wa siku biashara ifanyike. Tunachotaka ni watu tuhame kwenye kujiona hapa ndani, tuwaze kimataifa zaidi, na ndio maana mnaona na wenzetu wanakuja. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Kusema kweli, nimeshukuru kuona maendeleo ambayo mko nayo hapa, na kwetu imebidi sasa iwe kama vile shule, tupite tutizame, alafu na tusaidizane kama vile waheshimiwa wa Mheshimiwa Rais wa nchi mama wetu alipofanya ziara, akafanya ziara ya Burundi kumtembelea Mheshimiwa Rais wa Burundi, ilibidi na sisi tufanye nguvu zaidi ili nimsogelee mheshimiwa hapa ili tutizame gisi tuimarishe mawasiliano, tuje tutizame maendeleo ambayo mko nayo, ikibidi na sisi tuige, jueni tuige.